Fanya quotation ya vifaa kwa ajili ya jengo hili ni kwamba katika ile mifumo ya gesi ikaonekana mzabuni aliyeshinda alishinda kwa milioni 800 na kitu, karibu ni milioni 900.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tulivyoingia kwenye tender board wakasema hapana, hii kitu inawezekana labda tumeshindwa kuelewa. Haiwezekani jengo likawa la milioni 600, mifumo ya gesi ikawa ya milioni 900. Kwa hiyo ile ikawa imewekwa pembeni. Kwa hiyo hatukuifanyia quotation tena ile nani mifumo ya gesi. Kwa hiyo hata hivyo tumeandika barua wizarani aje mtaalamu wa mifumo ya gesi aje tusaidiane naye
Mm. Mm.
kuifanyia manunuzi hayo na
Huyu aliyofanya quotation alikuwa ni consultant au ni mmoja kati ya applicant?
tulifanya quotation tu ni PMU ndio ilifanya.
Ndio nauliza PMU si wafanya kazi? Manake je, wali outsource mtu akaja kufanya au nyinyi wenyewe kama wizara mlifanya?
Ni sisi wenyewe nani hizo price ndio zikawa juu sana.
Ndio huyo ambaye aliweka price juu. Sio zikawa ziliwekwa, zikawa bwana zikuwepo kabla yake. Sasa alikuja mtu na akaziweka zikawa juu. Kwa mnamtaka mtu akushushe.
Katika wale ambao tuliwashindanisha
Bwana, majengo hayo yako standard. Hayako mkoa wa Tabora tu. Yako sehemu nyingi. Usihangaike. Kama mchoro umepata wizarani, kwani hizo quotation msipate wizarani? Washirikisheni wizara, kama wana advice watawaambieni. Hili jengo ni la serikali. Kwa hiyo mimi naamini kitu ambacho kitafanyika hapa, deviation na mkoa mwingine itakuwa ni ndogo sana. Huku isionekane milioni 900, ukienda sijui Tanga unakuta milioni 300. Kuna nini utofauti wake?
Na kiongozi na kitu ambacho kilipandisha bei sana ni kwamba ile BOQ ilivyokuja ilikuwa inaonekana kama vile sio mfumo tu wa gesi, ilikuwa uwekwe ule mtambo wa kuzalisha gesi.
Ndio. Si ndio focus yenyewe? Kila hospitali, si ndio? Kama sikosei, mimi nafahamu kila hospitali inabidi uwepo na huo mfumo wa kuzalisha gesi.
Nani mfumo wa kuzalisha gesi.
Lakini baadaye walipokuja wataalamu kutoka wizarani wakasema hapana, lengo alikuwa kuzalisha gesi, ni kutengeneza tu ule mfumo wa
Alafu gesi mtapata,
Gesi kuna mradi mwingine ambao umeanza kutengenezwa hapo, mradi oxygen plant.
kumbe nyinyi mna mradi mwingine. Hapo sawa, hapo sawa. Sasa ndio mueleze vizuri sasa. Kwa sababu unaweka mfumo tu bila kuwa na gesi sio mfumo wa nini. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri sasa kama ni hivyo, ni swala la kukaa tu mezani na kuboresha. Kama huo mfumo, huo mtambo ndio ulizalishe bei, basi badilisheni ili vitu vingine viwepo.
Sawa na
Ninazungumza hivi, the earlier the better, kwa sababu leo mfumo haupo. Alafu mnajenga hili, mnafanya finishing kila kitu. Kesho mnakuja kubomoa.
Tumeincorporate hiyo first fix ya mfumo wa gesi.
Okay, mmeweka provision hiyo. Good.
Kwa wao baadaye tukipata alternative ni kufanya connection tu.
Bas, kama provision zipo, excellent. Lakini vinginevyo nilikuwa naombeni sana washirikisheni sana wizara. Hili jengo hili washirikisheni na wizara. Ninawaambieni hivi kwa sababu watoa fedha hizi watakuja tu. Ipo siku. Juzi juzi tumesikia Global Fund mwenyewe director wa dunia ameongea na rais. Katika vitu ambavyo ameripoti na kushukuru rais pamoja na haya majengo. Na ameshukuru katika maana kuwa karibu mengi yameisha. Umeelewa? Kwa hiyo naomba msimwaibishe mheshimiwa rais wetu kumaliza ili kwa wakati na vitu vingine viende sawa. Ipo siku corona hii kisha hii anaweza kusema kwa nje kutembelea na kuja kuwasalimia. Alafu matokeo yake anakwambia kona hapa tuingie Tabora. Anakutana na story kama hii. Sijui utajifichia wapi siku hiyo. Lazima utangaze unaumwa.